Unajua mwanangu, mimi na mume wangu wakati ndio kwanza tuna mwaka mmoja wa ndoa na tuna mtoto mmoja, alimpa ujauzito dada wa kazi. Na wakati bado niko kwenye uchunguzi kuhusu huyu dada wa kazi, kawapa mimba tena wanawake wengine wawili.
Wanawake wawili wengine nje tofauti na huyu wa ndani.
Kwani nasema uongo au namzulia? Si huyu hapa mwenyewe anasikia.
Na katika hao wanawake mmoja nilimfumania live kwenye kitanda.
Raundi hii, raundi hii utanielewa, utanielewa, utanielewa.
Sasa kwa nini unamwandama andama kila wakati eh? Kwa nini unamwandama? Tulishawahi kuongea hapa kwamba wanangu hapa ndani, Naomi na Adrian, usiwafatefate, waache, ni watu wazima wale, watakuumiza eh? Usijifanye kwamba wewe ndio mama yao hapa ndani.
Nilikwambia hautoniweza, hautoniweza. Hautoniweza Juliana, hautoniweza. Huu ndo utawala wangu sasa.
Aliniomba msamaha, lakini mimi nilikuwa naumia sana, kwa sababu hata siku moja sijawahi kumsaliti mume wangu. Nikakaa, lakini baada ya muda nikamwona kwamba inamuumiza, anajutia yale aliyoyafanya.
Mke wangu, kwanza kabisa niseme nakuomba unisamehe sana. Nakuomba unisamehe sana mke wangu. Najua hii situation ambayo inatokea kuhusiana na Doreen imekuwekea doa kubwa sana katika moyo wako. Ila haya yote yametokea mke wangu baada ya maisha ambayo tulikuwa tunaishi mimi na wewe ya kusalitiana. Hata wewe pia mke wangu ushanisaliti na Adrian. Ila nikuombe kitu. Kama ukinipa nafasi na ukinisamehe, na kuahidi hakuna kitu kingine chochote kile ambacho kitakuja kutokea. Na kuahidi mke wangu. Na kuomba unisamehe mke wangu. Mimi nakupenda na unajua kama nakupenda.
Basi nikamsamehe, lakini Ilinichukua muda sana, lakini ikawa kazi kwa wale wanawake aliowazalisha.
Huyu bwana mkubwa yuko tayari, yuko vizuri sana huyu. Anasinzia, ameshakolea.
Ah. No. Ah, sorry. Hivi wewe ulisema unaitwa nani?
Naitwa Ndunyi.
Ah. Ndunyi.
Yes.
Okay. Tunywe bia.
Oh, sawa.
Unajua Ndunyi? Nataka nikwambie kitu ambacho unajua kila mwanadamu na siri yake kwenye moyo wake. Yaani unajua mwanaume unaweza kuwa na kitu ukakivumilia, lakini niwe mkweli, mimi ndoa yangu inanitesa.
Pole sana.
Afu samahani, hivi nilivyokuta hapa nilikueleza mambo ambayo yananisibu, matatizo yangu.
Ukiwakuta barabarani wafanye hili mara wamkumbatie kwa nguvu, yani ili mradi tu wanifanye mimi nikose amani. Lakini nilituliza akili nikasema huyu ni mume wangu. Basi nikamsamehe, na kuanzia hapo ndoa yetu ilikwenda vizuri sana na tukawa na watu wa mfano.
Ulinieleza changamoto zako zote za ndoa. Naona bwana, na ukasema kwamba hutaki kukata nyumbani kwa sababu ukimwona mkeo unaumia. Unaona bwana, na mpaka sasa hutaki kwenda ofisini kwa sababu unafanya kazi na mkeo ofisi moja, na ukimwona mkeo unaumia sana. La mwisho kabisa ulizungumza kwamba hutaki mawasiliano na mtu yoyote yule, unahitaji ukae peke yako uenjoy tu na maisha yako.
Sawa sawa, yaani umeongea perfect. So ulisema unaitwa bwana nani?
Bwana, narudia tena, mimi naitwa Ndunyi.
Sawa sawa, kunywa bia.
Sawa boss.
Yaani mimi ndoa imenishinda
Alafu nikwambie swaibangu, kwanza nimependa sana kampani yako. Nimependa sana kampani yako. Alafu unaonekana Swaiba una akili nyingi mno.
sana sana.
Umeona eh? Okay. Ila sasa anayekuchanganya ni mkeo. Mke wako anaonekana ni chenga. Yaani anaonekana ni mwehu. Akili zake haziko sawa. Ni mwehu.
We Ndunyi,
Kikwazo chochote ambacho kitawekwa na mzee Andrew, Juliana, Naomi na Ronald kwenye maisha yangu naomba kiondoke. Kikwazo chochote ambacho kitawekwa kwenye maisha yangu na Mr. Andrew, Juliana na Naomi naomba kiondoke. Kikwazo chochote ambacho kitawekwa kwenye maisha yangu na Mr. Andrew, Juliana, Naomi na Ronald naomba kiondoke. Kikwazo chochote ambacho kitawekwa kwenye maisha yangu na Mr. Andrew, Juliana, Naomi na Ronald naomba kiondoke.
kaa kimya, usisubutu tena kuongea kumwita mke wangu mimi mwe. Unasemaje?
Swaiba, mboni una jaziba tena?
No,
Epusha jaziba Swaiba wangu, sio na jaziba.
nisikilize kwa makini sana. Wewe usinione mimi kwa mtaa, mimi najulikana nitakufanya kitu kibaya ambacho wewe hujawahi kufanyiwa. Wewe unamtukana mke wangu, unajua jinsi ambavyo mimi nampenda. Mimi ndo mchizi, sio mke wangu. Ni Ni mwanamke sahihi kwangu, ni basi tu.
Sawa tajiri.
Wewe mimi sio tajiri. Sema mimi hapa, mimi na upendo.
Ah, sawa upendo.
Wewe mimi sio upendo, mimi ndio na upendo.
Haya upendo, sawa.
Wewe natamani ungekaa position yangu ukaelewa. Dunia nzima ielewe hii. Mimi ndo chizi kwenye ndoa yangu, mimi napenda mke wangu.
Sasa hivyo unapolia hivyo kwa sasa hivi unalia kama mtoto mdogo.
Nyamaza, nani? Nalia kupoza machungu ya ndoa. Wewe Rita, wewe Rita.
Baby, huu ugeni wenu eh?
Sidhani. Labda huko majirani wengine.
Ah. Mimi naona niishie hapa. Kwanza naona kumeshakuwa usiku, nikuache ukapumzike, umsalimie mama.
Sawa. Hata hivyo, saa hizi atakuwa ameshapumzika. Unajua muda umeenda.
Yeah, sure.
Bye.
Bye.
Sikiliza. Naomba usisahau swala la ndoa.
Mpenzi wangu, siwezi kusahau. Hicho ndo kipaumbele cha sasa hivi kilichopo.
Niko serious. Yaani hapa mimi natoka hapa, naingia ndani. Naenda kumwambia mama kila kitu. Niko serious je.
Nakuelewa mpenzi wangu.
Tunafunga ndoa mwezi ujao.
Yes. Bye.
Bye.
Jamani, nimewaita hapa tufanye mazungumzo kama familia. Hali yetu ya hapa nyumbani kwa kweli sasa hivi sio nzuri, kwa sababu tumekuwa na migogoro ya mara kwa mara ambayo haieleweki. Sasa leo nilikuwa na Bwana Adrian akanipa ushauri ambao naona ni wa msingi na una mantiki kwetu. Sasa nimuombe aweze kuwasilisha yale tuliyozungumza, ulionieleza kwa ndugu zako hawa. Karibu.
Asante sana mzee wangu. Ndugu zangu, habari za saizi? Kama alivyoweza kuongea mzee, mimi nimeona familia yetu ina migogoro sana, kiasi kwamba tunakokwenda tunazidi kumkaribisha shetani. Nikaona ni vyema nilete wazo hili kwa mzee wangu pamoja na mama yangu kipenzi Juliana. Kwa sababu mimi ni moja ya watu ambao sipendi kabisa migogoro. Nikaona tukiungana, tukiamua kitu kimoja kwa kila tunapolala uwe utaratibu kwetu wa kufanya sala. Sasa nilikuwa na ombi kwa baba yetu pamoja na mama yetu kipenzi Juliana kuwa kila tutakapokuwa tunalala tuwe tunafanya sala, maombi kwa ajili ya usiku ili tuweze kuifanya familia yetu izidi kuwa bora sana kuliko familia zote, na shetani asipate nafasi na hii migogoro isiwepo tena kwenye familia yetu.
Yaani Alice akitoka kucheza tu atarudi analia hapa. Kapigwa na Edwin. Hivi kwa nini mlikuwa mpatani nyinyi lakini?
Mama ulikuwa ni utoto tu ule.
Ah, Hata mi naona. Lakini kipindi kile mlivyokuwa wakubwa kidogo, kabadilika. Yaani mkawa mnapendana. Eti wewe na wewe tena ndio kageuka kuwa mlinzi wa Alice. Sasa mtu amguse sasa kidogo tu Alice. Mbona utakiona cha moto? Yaani nyinyi mlikuwa mnatuchekesha sana.
Ila mama nakumbuka vitu vingi sana ujue.
Si ndio, si tulikuwa tunawaona.
Ila tunashukuru sana mama, mlitulea kwa maadili mengi sana mtaani kwetu kipindi kile.
Na ni kweli, yaani watoto waliokulia kwenye ule mtaa wengi wana nidhamu sana mpaka leo.
Kweli, kweli mama.
Edi!
Sijui mnalionaje hilo wazo ndugu zangu, eti mamangu kipenzi.
Mi naona wazo hili ni zuri na litatujenga kama ulivyosema, litatujenga, litaleta umoja, litaleta upendo.
Ndio mzee.
Kwa hiyo sidhani kama kati yetu mtu atakuwa tofauti na kama ambavyo umeshauri.
Sawa mzee, nimekuelewa, lakini kwa kusisitiza nilikuwa natamani leo nianze mimi kufanya ibada.
Sawa, haina shida Adrian, wewe endelea tu.
Asante mzee wangu, nitasoma Biblia kupitia kwenye simu yangu. Kwa leo nitasoma Zaburi 133 mstari wa kwanza. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja na umoja.
Mama, umemwona Edwin?
Nimemwona.
Edwin, Edi amekuwa mbaba mama, mwangalie. Umeota hadi ndevu jamani. Mimi ningekutana na wewe barabarani nisingekujua. Mama, mbona Edi alivyopata nyama huyu alikuwa kama fito huyu, unakumbuka?
Acha zako, acha zako. Nitakupiga wewe, yaani wewe hujabadilika.
Haya, subiri kwanza. Kwanza ulikuwa wapi siku zote hizo? Na hapa kwetu umepajuaje? Kwa sababu kule tulipokuwa tunakaa tumehama muda mrefu.
Yaani Alice bana hujabadilika hata kidogo. Eh? Swali baada ya swali, swali juu ya swali. Ah.
Aya.
Haya, kwanza kabisa nilikuwa Kampala. Ndugu yako, nilikuwa Kampala, nilikuwa nafanya kazi ya mkataba. Na mkataba wenyewe ndio umefika mwisho. Kwa hiyo nimerudi. Na cha pili, kuhusu kupajua hapa.
Sikapajua kupitia kwa Mama Shabani.
Mama Shabani, Mama Shabani. Hivi Mama Shabani bado yupo?
Yupo. Yupo Mama Shabani, mwenyewe nimeshangaa yupo.
Edi.
Ya bale. Msumbufu msumbufu.
Ndugu zangu, tupendane kwa sababu maisha haya ni mafupi sana. Haya maisha ni mafupi mno mno hapa duniani. Maisha yetu sisi yako mikononi pa Mungu. Hivi unajisikiaje leo hii unamchukia Adrian, alafu unaenda kulala, kifo kinakukuta usingizini? Utajibu nini kwa Mungu? Ameni ndugu zangu.
Amina.
Ameni baba.
Amina.
Na pia maandiko yanasema upendo ni silaha kubwa sana ambayo itatusimamisha kwenye kila kitu, kwenye kila jambo. Hebu jamani tupendane. Hebu tuoneshe upendo.
Una cheat. Eh? Kwa nini? Unajua ni maumivu kiasi gani ambayo ninayasikia katika moyo wangu. Okay. Ile ni pete.
Ni pete ya ndoa yetu mimi na wewe. Umeamua kuivua ili pete ya ndoa yetu. Eh? Ili kuvisha kwa pete hii nilikuwa na maanisha, kwa sababu hata itokee nini siwezi kukuacha. Nakupenda kweli. Hata kama nakupenda mke wangu.
Halo Rita.
Hey, hello John. Vipi, mnaendeleaje na Alice?